Ati: "Mpamagara nanjye ndakwitaba, nkwereke ibihambaye n'ivyikinze, ibyo utari bwamenye." Amen.
Amen, amen, amen. Bwana Yesu awabariki. Sasa niulize swali. Tunasoma kwanza kwa Kiswahili. Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo magumu, mambo makubwa magumu usiyoyajua. Narudia tena. Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Swala ni moja, yanakusaidia nini hayo?
Ikibazo ni kimwe, mbega bigufasha iki?
Na kuuliza swali. Hii mstari unakusaidia nini wewe?
Bigufasha iki? Uyu murongo ugufasha iki wewe?
Jibuni swali. Huu mstari unakusaidia nini wewe?
Mwishure ikibazo, mbega uyu murongo ugufasha iki wewe?
Tuko pamoja. Haukusaidii kitu.
Ntacyo ugufashije.
Lazima tujue huyu tunayemwabudu ni nani.
Ni ngombwa ko tumenya uyu dusenga ninde.
Anasema niite, na we unamuita, si ndio?
Avuga ati mpamagara, nawe ukamuhamagara, siko?
Kisha anakuonyesha, anakuambia unaona, unaona vile na vile ni vigumu, ulikuwa unavijua hivi?
Hama akaguhishura, akakwereka, akakubwira turabona, urabona biriya na biriya biragoye, biragumye, wari ubizi?
Sikuwa navijua.
Oya, ntabyo narinzi.
Na vinaishia hapo.
Bikagarukiraho.
Sasa umefaidika nini?
Wungutse iki?
Swala, umefaidika nini?
Ikibazo, wungutse iki?
Acha kung'ang'ania vyenye sio vyako.
Reka kumira ku bitari biwawe.
Inakusaidia nini wewe?
Bigufasha iki wewe?
Kwako wewe na yule na yule na mimi, inatusaidia nini?
Kuri wewe n'uriya nanje, mbega bidufasha iki?
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Sijui kama kuna mmoja anaelewa.
Sinzi ko ari umwe ariko aratahura.
Acha tuendelee na safari yetu.
Reka tubandanye n'urugendo.
Tuendelee na safari. Nataka kwanza tuelewe
Nkeneye ko dutahura uyu dusenga
huyu tunayemwabudu ni Mungu mwenye uwezo, ni Mungu mwenye mamlaka, ni Mungu mwenye madaraka.
ni Imana nyene ububasha, ni Imana nyene ubushobozi, Imana nyene inganji.
Wakati mwingine hawezi kukwambia vyote.
Ikindi gihe ntashobora kukubwira byose.
Akasema tuumbe mtu kwa mfano wetu, wakatawale.
Avuga ati tureme umuntu mu ishusho yacu kugira baganze.
Si ni kweli?
Mbega si ukuri?
Wakatawale.
Baganze.
Kisha katika ule utawala atenda na waambia mengine pole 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 pole.
Hama muri uko kuganza azogenda abahishurira ibindi buke buke.
Ukitizama Zaburi ya 50
Urabye Zaburi ya 50 umurongo wa 15.
aya yake ya 15. Zaburi ya 50 aya ya 15.
Zaburi ya 50 ku murongo wa 15.
Sikiliza inavyosema.
Umviriza uko havuga.
Je, uko tayari kusikia?
Mbega uriteguye kumva?
Sikia inavyosema.
Umviriza uko havuga.
Zaburi ya 50 aya ya 15 inasema,
Havuga hati:
ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza.
uzonyambaze ku munsi w'amagorwa, nzogukiza nawe uzompesha icubahiro.
Unasikia neno lenye faida na wewe?
Iryo ni ryo jambo rizana inyungu.
Siku uko na shida, uko na matatizo, umuite yeye na yeye atakuitikia, kisha atakuokoa.
Umunsi w'amarushwa, umunsi w'ibibazo, umuhamagare umunsi w'amagorwa, nawe azokwitaba, azogufasha.
Baada ya kukuokoa umtukuze yeye.
Amaze kugufasha, nawe umuheshe icubahiro.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Sijui kama umeelewa hapo.
Sinzi ko watahuye aho hantu.
Maana yake uko na shida,
Bivuga ko ufise ibibazo, ufise ingorane,
una matatizo. Kwa yale matatizo yako sasa ndio anakuambia uniite siku ya mateso yako, nitakuokoa.
ayo magorwa yawe, muri ayo magorwa yawe niho avuga ati uzompamagare, uzonyambaze, nzogukiza.
Yaani atakutoa katika hizo shida.
Ni ukuvuga ko azogukura muri ibyo bibazo.
Akisha kuzikutoa emo, na wewe umtukuze.
Niyagukura muri ibyo bibazo, nawe uzomuhesha icubahiro.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Hiyo ina faida kwako.
Ibyo nibyo bifise inyungu kuri wewe.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Lakini anakuonyesha, nitakuonesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
Ariko yongeye kukwereka, nzokwereka ibikomeye utari bwamenye.
Sasa kisha anakuja anakuonesha mambo magumu. Wewe ulikuwa hujui kutengeneza ndege.
Akaza akakwereka ibihambaye ibikomeye utazi.
Ulikuwa hujui kutengeneza ndege.
Ntiwari uzi kubaza indege.
Kutengeneza ndege, ndege hii inayoruka angani, hapana nyuni.
Indege ntiwari uzi kubaza indege.
Yaani kwa lugha ya Kizungu avion.
Avion.
Tuko pamoja. Anakuonesha, unaona kisi wanavyotengeneza avion.
Akakwereka ingene babaza indege.
Si ni neno gumu hilo. Sasa wote utaitengeneza.
Mbega urabaza indege.
Tuko pamoja? Amekuonesha ni neno gumu, avion inatengenezwa hivi, inatengenezwa hivi, inatengenezwa hivi.
Yabiguhishuriye ni ibintu bigoye, nibigoye, indege bayikora uku, bayihingura uku n'uku n'uku.
Si ni gumu hilo?
Mbega si bigoye?
Unaweza kulitengeneza sasa?
Mbega woshobora rero, urafite ubushobozi bwo kuyihingura?
Sivyo.
Siko bimeze.
Bwana Yesu atusaidie.
Mwami Yesu adufashe.
Bwana Yesu atusaidie.
Mwami Yesu adufashe.
Bwana Yesu atusaidie.
Mwami Yesu adufashe.
Anamwambia Yeremia, niite nami nitakuitikia, nikuoneshe mambo magumu usiyoyajua,
Abwira Yeremiya, uzompamagare nanjye nzokwitaba, ndaguhishurire ibikomeye ibihambaye utari bwabone, ibikomeye ibihambaye biteguwe kuri wewe utari bwamenye.
mambo magumu ambayo yamepangwa kwako, ambayo yamedhihirishwa kwako usiyoyajua. Mfalme anamjia, anamkuta yuko kwenye tope, wamemdumbukiza mshimo ndani.
Umwami araza asanga ari mu gondo, bamuteye mu kinogo cy'ugondo.
Anamuuliza, je, kuna neno Bwana amesema?
Aramubaza, mbega hari icyo umwami yakuhishuriye?
Anaambia ndiyo.
Ategome kirahari.
Anaambia niambie.
Ati mbwira.
Anaambia, je, nikikwambia hautaniua wewe mwenyewe?
Aramubwira ati none ninakubwira nturi bunyice?
Hautanipeleka huko? Hapana, sitakwambia.
Ati oya, sinzokugukorera ikibi.
Akaambia, sikia nikushauri mfalme, nenda kajitoe kwa mfalme kwa Nebukadneza.
Ati umviriza impanuro ndaguhanure, genda wishikane ku mwami Nebukadineza, niwishikana uraba amahoro.
Ukijikabidhi utasalimika. Tuko pamoja?
Turi kumwe.
Bwana anamuonesha, niite nami nitakuitika, halafu nitakuonesha mambo magumu usiyoyajua.
Uhoraho aramuhishuriye ati mpamagara nanjye ndakwitaba, ndaguhishurira ibikomeye ibikinze utaruzi, ibyo utaruzi.
Asiyoyajua. Hakuwa anajua ya kwamba wakijikabidhi kwa mfalme Nebukadneza watasalimika.
Ntiyarazi yuko nibishikana ku mwami Nebukadineza bari bugwe neza.
Sasa anamuonesha yale, kisha anamwambia mfalme, mfalme nenda.
Aramuhishuriye ibyo, mu nyuma arabibwiye umwami. Umwami ati genda.
Asema la, hawa Waisraeli hawatanielewa.
Ati Abisirayeli ntibari buntahure.
Wakafa kiofisa.
Barapfa mu cyubahiro, bapfa na karavati.
Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Sikia, usikilize Isaya anasema.
Umviriza ingene Yesaya nawe avuga.
Isaya 55 aya yake ya 6.
Yesaya 55 ku murongo wa 6.
Isaya 55 aya ya 6.
Yesaya 55 ku murongo wa 6.
Sikiliza, maana ni nyakati za kutisha tunazoziishi.
Kuko tubaye mu bihe biteye ubwoba, nibyo tubayemo.
Na hizo nyakati watu wana matatizo lakini hawana dawa.
Kandi muri ibyo bibazo abantu bafise ibibazo badafitiye inyishu.
Sikiliza anavyosema.
Umviriza uko havuga.
Mtafute Bwana maadamu anapatikana. Ni sura 55 ya 6.
Nimurondere Uhoraho bigishoboka ko abonwa.
Mtafute Bwana maadamu anapatikana.
Nimurondere Uhoraho bigishoboka ko abonwa.
Muite, muiteni maadamu yu karibu.
Nimumwambaze akiri hafi.
Mtafute mizali bado angali anapatikana.
Nimumurondere bigishoboka ko abonwa.
Kuna wakati hatapatikana.
Hari igihe atazoboneka.
Muite maadamu yu karibu, kwa sababu yuko karibu.
Nimumwambaze akiri hafi, akiri hafi.
Kuna sababu ili umtafute.
Hari impamvu zituma umurondera.
Umtafute kwa sababu unahitaji uzima wa milele.
Murondere kuko ukeneye kubaho ubudashira.
Muite kwa sababu iko karibu akumalizie matatizo yako yote,
Umwambaze akiri hafi akurangirize ingorane zawe zose,
na wewe utamtukuza yeye.
nawe uzomuhesha icubahiro.
Sikiliza anavyosema Yeremia 29.
Umviriza ingene akomeza kuvuga muri Yeremiya 29,
29 aya 12 na 13.
29 umurongo wa 12 n'uwa 13.
Ni Yeremia 29 aya 12 na 13.
29 kuri 12 na kuri 13.
Nanyi mtaniita,
Kandi muzonyambaza,
mtakwenda na kuniomba,
muzoza munsenge,
nami nitawasikiliza,
nanje zobumva.
nanyi mtanitafuta na kuniona,
Muzondondera kandi muzombona,
mtakapomnitafuta kwa moyo wenu wote.
nimwandondeza umutima wanyu wose.
Sikiliza anavyosema, nanyi mtaniita,
Umviriza uko avuga. Namwe muzondondera,
mtakwenda na kuniona,
muzondondera kandi muzombona, ni ukuvuga ko uzomubona,
yani utamuona, nami nitawasikiliza,
nanje nzobumviriza,
nanyi mtanitafuta na kuniona,
namwe muzondondera kandi muzombona,
mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote.
nimwandondeza umutima wanyu wose.
Yani ukimtafuta kwa moyo wako wote,
Niwamurondera n'umutima wawe wose.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Sasa binadamu badala ya kumuomba Yesu, badala ya kumshika Kristo, wameshika vitu ambavyo havifai kushikika.
Umwana w'umuntu wo kurondera Yesu musenge, bumiye ku bintu bitari byo gufata, byo kumirako.
Ndio wameshikilia.
Ibyo nibyo bumiyeko.
Wameshikilia vitu ambavyo havistahili kushikiliwa.
Bumiye ku bintu bitari byo kumirako.
Bwana anasema, anamwambia Ibrahimu.
Umwami arabwira Ibrahimu.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 18 aya ya 17.
Tanguriro 18 ku murongo wa 17.
Mwanzo 18 aya ya 17.
Itanguriro 18 ku murongo wa 17.
Sikiliza Bwana anavyosema.
Umviriza uko Uhoraho avuga.
Anamwambia Ibrahimu, Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo? Mwanzo 18 aya 17.
Tanguriro 18 ku murongo wa 17.
Anamwambia, anatafakari. Yeye Bwana mwenyewe anatafakari sasa.
Uhoraho wenyene aribwira.
Anataka kwenda kuangamiza Sodoma.
Agira aze guhengetereza muri Sodoma.
Na Sodoma yote ichomeke.
Kandi Sodoma yose ihengeterezwe.
Sasa anasema,
Aca aravuga ati,
Bwana akanena,
maze Uhoraho arivuganya,
je, nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo?
Ati mbega Aburahamu nomuhisha ico ngira nkore?
Bwana Yesu atusaidie. Haoni sababu ya kumficha kwa sababu ya jinsi anavyomtafuta kwa bidii.
Ntabona ibituma byo kumuhisha bivanye n'ukuntu amurondeza umwete.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Sikiliza mwenda mbinguni.
Umviriza uriko uraja mu ijuru.
Sikiliza huyu Bwana wakati wa Ibrahimu amejitokeza, akadhihirika kwetu mimi na wewe.
Uyu mwami igihe ca Ibrahimu yariyerekanye, aragaragara Kuri twebwe je na wewe.
Sikia anavyosema, nayo itakusaidia.
Umviriza uko atubwira,
Marko 11 aya 24.
Marko 11 ku murongo kuri 24.
Marko 11 aya 24.
Marko 11 umurongo wa 14.
Aya 24.
Umurongo wa 24.
Marko 11 aya 24, sikiliza inavyosema.
Marko 11 24, umviriza ingene havuga.
Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea nayo yamekuwa yenu.
Nico gituma mbabwira yuko ibyo musenga Nico gitumye mbabwira yuko ibyo musenga byo canke musaba byose mwizere yuko mubihawe kandi muzobibona.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Anasema kwa sababu hiyo nawaambia yoyote myaombayo mkisali,
Ati kubw'icyo ndababwira ko ibyo musaba byose musenga mwizere yuko mubihawe
aminini ya kwamba mnayapokea nayo yamekuwa yenu.
kandi bizobabera kuno.
Huyo ni Yesu anasema.
Uko niko Yesu avuga.
Lakini upungufu wa imani
Ariko kugabanukirwa no kwizera
unasababisha hauamini ya kwamba yamekuwa yako.
Nico gituma batizera yuko mubihawe.
Sikiliza Yesu anaendelea kusema.
Umviriza uko Yesu abandanya avuga.
Huyu ni Bwana anayetupenda.
Uyu ni umwami adukunda.
Mathayo sura ya 7 aya yake ya 7.
Matayo igice c'indwi ku murongo w'indwi.
Sikiliza anavyosema Bwana.
Umviriza uko Uhoraho avuga.
Huyu ni Yesu Kristo, Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye mamlaka.
Uwo ni Yesu Kristo, Imana nyene inkomezi, Imana nyene ububasha.
Anasema ombeni
Ati nimusabe muzohabwa,
nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
murondere muzoronka, muramutse muzokugururirwa.
Bwana Yesu atusaidie. Katika kuomba, ukitafuta utapata, ukibisha popote popote, kwa sababu ya maombi utafunguliwa.
Mu gusenga, uriko urasaba ukarondera uzoronka, niwaramutsa ahariho hose kubw'amasengesho muzokugururirwa.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Huyo ni Yesu anaendelea kusema.
Uwo ni Yesu akomeza avuga.
Yesu wa ajabu anasema.
Yesu w'igitangaza aravuga.
Sikia anavyozungumza.
Umviriza ingene avuga.
Yohana 14 aya 13.
Yohana 14 ku murongo wa 13.
Umsikilize Yesu nawe utapona na nyumba yako.
Umvirize Yesu, nawe urakira nabo mu rugo rwawe.
Yohana 14 aya yake ya 13.
Yohana 14 ku murongo wa 13.
Anasema Yesu, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya.
Avuga Yesu ati: Kandi icyo muzosaba cyose mu izina ryanje nzogikora.
Nitalifanya ili Baba atukuze ndani ya Mwana.
Nzobikora kugira ngo se ashimagizwe mu Mwana.
Mkiomba lolote kwa jina langu nitalifanya.
Icyo muzosaba cyose mu izina ryanje nzogikora.
Huyo ni Yesu anasema.
Uwo ni Yesu avuga.
Lakini tatizo, wanaomba kwa jina la Yesu wako wapi leo?
Ariko ikibazo, abasenga mu izina rya Yesu mbega bari hehe?
Wako wapi wanaomba kwa jina la Yesu?
Mbega bari hehe abasenga mu izina rya Yesu?
Sikiliza anavyosema huyu Yesu.
Umviriza uko Yesu avuga.
Kumbukumbu la Taurati sura ya 4 aya ya 7.
Gusubira mu byagezwe igice cya 4 ku murongo w'7.
Kumbukumbu la Taurati
Gusubira mu byagezwe
sura ya 4 aya yake ya 7.
4 ku murongo w'7.
Usikie Yesu anavyosema.
Umve uko Yesu avuga.
Bado ni huyu huyu Mungu mmoja, huyu huyu Mungu mwenye uwezo, huyu huyu Mungu mwenye mamlaka.
Iracari ya Mana n'ububasha n'ubutware.
Kumbukumbu la Taurati sura yake ya 4 aya yake ya 7.
Subira mu byagezwe igice cya 4 umurongo w'7.
Sikia anavyosema Yesu. Je, uko tayari kusikia?
Mbega uriteguye kumva ibyo Yesu avuga?
Na una masikio ya kushika?
Mbega ufise amatwi yo kubifata?
Anasema, kwa maana liko wapi taifa kubwa?
Aravuga ati:
Liko, sorry, narudia tena. Kwa maana liko taifa gani kubwa lililo na Mungu aliye karibu nao kama Bwana Mungu wetu alivyo karibu, kama Bwana Mungu wetu alivyo kila tumuitapo?
Mbega hari ihanga rihambaye rifise Imana iri hafi yayo nk'uko Uhoraho Imana yacu aba hafi yacu iyo tumwambaje?
Haleluya. Je, anauliza, liko wapi kuna taifa lingine?
Mbega hari ihanga rindi rihambaye?
Utageuza mwenyewe kwa lugha nyingine.
Urabisobanura mu rundi rurimi.
Je, liko wapi taifa lingine kubwa
Mbega hari irindi shengero rikomeye rinini rifise Imana iri hafi yacu nk'uko Uhoraho Imana yacu aba hafi yacu iyo tumwambaje.
ambalo liko na Mungu kama Bwana Mungu wetu kila tumuitapo? Bwana Yesu atusaidie. Sasa watu wanatembea na vitu.
Abantu bagendana rero imitwaro.
Unatembea na vitu.
Bagenda biremesa imitwaro.
Lakini sikia nikwambie, iko funguo moja.
Ariko umviriza ndakubwire, hari urufunguruzo rumwe.
Iko funguo moja inao uwezo na mamlaka, inaweza kufungua kila mlango wenye umefungiwemo matatizo yako.
Urufunguruzo ni rumwe rufise ububasha n'ubushobozi, rufise ububasha bwo kugurura amarembo yose cyangwa imiryango yose yugarijwemwo imitwaro yawe.
Yaani matatizo yako yamefunganiwa sehemu, huwezi kutoka.
Bisobanura ko ingorane zawe zoba zugaranye ahantu udashobora kwikuraho.
Iko funguo moja unaweza ukafungua matatizo yako yakatoweka.
Hari urufunguruzo rumwe ushobora gukoresha ukugurura ibibazo byawe byose bigakurwaho.
Haleluya.
Amen.
Iko funguo moja, moja tu, unaweza inafungua kila sehemu.
Urufunguruzo ni rumwe, ni rumwe rwonyene urafungura imyango yose.
Matatizo yako ya magonjwa na shida, hiyo funguo inafungua zote na vyote vinafunguka.
Ibibazo by'indwara n'ibibazo ingorane biri, urwo rufunguruzo rwugurura byose kandi byose bikuguruka.
Haleluya. Iko funguo moja inafungua, inakufungulia elimu, inakufungulia kazi, inakufungulia biashara, inakufungulia kila kitu, baraka za aina zote ya kiroho na ya kimwili, inakufungulia na vinafunguka na vyote unavipata.
Urufunguruzo ni rumwe kurugurura, rurugurura ubwenge, rukakugururira akazi, rukakugururira urudandazwa, rukakugurura ibintu byose, imigisha yo mu buryo bwose, yo mu mpwemu no mu buryo bw'umubiri, irugurura kandi bikuguruka kandi byose ukabishikira.
Haleluya. Ni funguo moja dunia nzima, hapajawahi kuwa funguo ya aina hiyo.
Ni urufunguruzo rumwe mu isi yose nzima. Ntihigeze haboneka urwo rufunguruzo.
Wazungu wanatengeneza, wameshindwa
Abazungu barahingura imfunguruzo barananiwe bwo kugurura ahantu hose barananiwe, barananiwe.
ya kufungua kila mahali, wameshindwa, wameshindwa. Wezi wana funguo malaya, zinaitwa funguo malaya.
Abambuzi barafise imfunguruzo bazita imfunguruzo za maraya.
Yaani anaweza akafungua hii gari, akafungua hii, akafungua hii, akafungua hii, lakini kuna zingine haziwezi kufungua,
Kuvuga yuko arashobora kugurura iyi modoka n'iyi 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 n'iyi, ariko hari izindi modoka zishobora kugururwa ntibidakunda.
haifungui. Lakini funguo moja inao uwezo wa kufungua chochote duniani na kufungua chochote mbinguni, na vyote vikafunguka.
Ariko urufunguruzo ni rumwe rurafise ububasha bwo kugurura ibintu byose mu isi no kugurura byose mu ijuru kandi byose bikuguruka.
Haleluya!
Amen.
Na ina hiyo funguo unaweza ukafunga na wala asifungue yeyote.
Kandi urwo rufunguruzo urashobora kugaza kandi ntihagire ushobora kugurura.
Ni funguo moja ya ajabu.
Urufunguruzo ni rumwe rutangaje.
Na ndipo Yesu anasema mtakalolifunga duniani na mimi mbinguni nafunga.
Niho Yesu avuga ati icyo muzokugara mw'isi nanje mw'ijuru nzoca nugara.
Mkifungua duniani na mimi mbinguni nafungua.
Nimwugurura mw'isi nanje mw'ijuru nzoca nugara.
Huyo ni Bwana wa uwezo ambaye amesema hivyo.
Uwo ni umwami nyen'ingabo ni wavuze ivyo.
Unayaamini hayo?
Mbega urabyizera ivyo?
Ukiamini ni yako hayo.
Niwabyizera biba ari iby'iwawe.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Funguo unayo, lakini unabeba vyenye haustahili kubeba.
Urufunguruzo ufise ariko urikoreye ibyo utari ukwiye kwiremeka, uriruhisha n'imitwaro utari ukwiye kwikorera,
Unajichokesha na vitu ambavyo hufai kuchoka navyo. Unasumbuka na vile ambavyo hungefaa kusumbuka navyo.
ukaremerwa n'ibyo n'ibitari bikwiye kukuremera.
Shida ambazo zisingekuwa zako unazijitwika, zinakuwa zako.
Ibibazo bitari kuba iby'iwawe urabyiremeka bigahinduka iby'iwawe kandi ufise urufunguruzo.
Na una funguo. Haleluya.
Amen.
Siku moja akaona watu wawili,
Umunsi umwe usanga abantu babiri,
msafiri na mwenye tumaini.
umugenzi na Byizigiro,
Baadaye wakafunganiwa na Ibilisi.
mu nyuma barugarizwa na Satani.
Siku ikaisha, siku nyingine ikaisha, siku nyingine ikaisha.
Umunsi urahera, uwundi munsi urahera, uwundi munsi urahera,
Wanaona wanataka kufia humo na njaa.
babona bagira bapfiraho n'inzara.
Mkristo anasema hakuna njia nyingine.
Umukristo aravuga ati nta yindi nzira mbona.
Mwenye tumaini anamwambia, yo, nisamee ndugu yangu.
Byizigiro aramubwira ati wo mbabarira mwene data, burya twari dufise urufunguruzo rushobora kugurura aya marembo yose, mbabarira urwo rufunguruzo ndarufise.
Kumbe tunayo funguo inaweza kufungua hii milango yote. Nisamehe, hiyo funguo ninayo. Hivi kweli una hiyo funguo na tunakaa muda mrefu hivi?
Ati by'ukuri urafise urwo rufunguruzo tukaba twicaye umwanya wose turi hano?
Na ndiyo ninayo.
Ategome ndarufise.
Ambia ngoja nifungue.
Ati reka nugurure.
Wakaenda wakafungua, wakafungua, wakatoka.
Baragenda barugurura, barugurura, barasohoka, barugurura, barugurura, barasohoka, barugurura, barasohoka, barigira.
Wakaenda wakafungua, wakafungua, wakatoka, wakafungua, wakatoka, wakaenda zao. Ibilisi anakuja anakutana hawapo, walishaenda.
Satani aje kubarondera asanga bamaze kwigira.
Nani aliwafungulia hawajui.
Ninde yabugururiye?
Kumbe walikuwa na funguo ambazo zina uwezo wa kufungua shida na matatizo yakatoweka.
Ntawe bazi. Burya bari basanganye imfunguruzo zifise ububasha bwo kugurura ibibazo n'ingorane bikakugwaho.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kwa hiyo sikia mwenda mbinguni, usijiogopi.
Kubw'ibyo mviriza uriko uraja mu ijuru, ntutinye.
Nakwambia leo, ukisikia huku na kule,
Ndakubwira uno munsi, niwumva hirya no hino,
mwaka wa 97
muri 97
Paul Yong Myong akatuambia ni
uwo ni umuvugabutumwa w'umukoreya yatubwiye ko iwacu hari ibintu bikoreka bidasanzwe.
Korea, akatuambia huko kwetu kuna vitu vinafanyika visivyokuwa vya kawaida, na leo sasa vinaenda vinadhihirika, vinadhihirika.
Uno munsi rero biriko biraja ahagaragara, biriko biragaragara.
Nilikuwa natafakari kwa muda mrefu, kwa nini Bwana anasema atachoma dunia sasa?
Nariko ndiyumvira mu gihe kitari gito, kubera iki Uhoraho avuga ngo azoturira isi, ngo azoturira isi?
Anasema atachoma, lakini wakati wa Nuhu ilikuwa ni mafuriko, ni gharika, ni gharika.
Ariko igihe cya Nowa ryari umwuzure, wari umwuzure.
Lakini wakati wanasema atachoma, kwa nini atachoma?
Ariko muri iki gihe aravuga ati azoturira. Kubera iki azoturira isi?
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Makusudi ya kuchoma ndio nilikuwa naenda naitafakari, lakini kusikia huku na kule naenda napata picha.
Impamvu zo guturira isi nizo nariko ndarondera, ariko ndiko ndumva amakuru hirya no hino, ngenda mbona ishusho.
Ndugu yetu mmoja alienda Amerika,
Mwene data umwe yagiye muri Amerika asanga barahinguye amarobo y'abagore.
kakuta wametengeneza marobo ya wanawake. Niko najiuliza kwa nini hawatengenezi ya wanaume?
Ndiko ndiyumvira kubera iki badahingura y'abagabo.
Ningali natafutisha, labda na hayo yako mbele, sijui.
Ndacarondeza, kumbure nabyo bigiye kuza.
Lakini wanatengeneza marobo ya kike, maana wanaona wanasumbua sana duniani.
Ariko barondeye iy'abagore, kuko abona ko abagore nibo bagoye isi.
Kwa hiyo mwanaume unaenda unajioea robo, unaweka ndani ya nyumba, hakuna siku itakasirika,
Kuko umugabo ugenda ukirongarira ikirobo ugakiga mu nzu, nta munsi kizoshavura,
hakuna siku itahuzunika.
nta munsi kizoshavura.
Yenyewe ni kwenda sokoni na kuemelea, inaendesha gari, nipeleke huku, unaongea nayo, hakuna shida.
Kigenda mu isoko ikasuma, ikagendesha imodoka, ukavugana naco nta kibazo, nk'umwana w'umuntu, nk'umwana w'umuntu yuzuye.
Kama binadamu, kama binadamu kabisa kabisa. Inakwenda anakupeleka huku na kule nini, unakuja na karibu mpenzi wangu, karibu mpenzi wangu, inakaa na kuvua masoksi kwenye viato nini, unaingia ndani, hakuna shida, hakuna matatizo.
Iragukorera byose byose. Waza ati karibu chéri wanje, kaze chéri wanje, igakwambura ayo mashesheti mu birato, ukinjira mu rugo ata kibazo, nta ngorane na zimwe.
Unakaa vizuri bila shida,
Mukabana naco neza mu mahoro, Nta kibazo.
hakuna matatizo. Una mke lakini robo, lakini hiyo robot ukiangalia huwezi kugundua kama ni roboti.
Ufise umugore ariko Ariko iyo robot uriko urayitegereza ntushobora kufa, ntuzofa utahuye ko ari robot.
Huwezi kuelewa.
Ntushobora kubimenya.
Sasa China wamevitengeneza sasa kwa wingi mno
Muri Chine rero ngo barazikoze ku bwinshi Kandi zozo bariko ziri mw'isoko.
na wanaziuza. Mtashangaa hata madukani hapa zitakuja,
Ziri mu ma alimentation bariko baragurisha nino wacu bizoza.
hata hapa vitakuja, kwa sababu kadiri siku zinavyoendelea ndivyo giza linaendelea.
Nino bazobizana. Kuko nk'uko iminsi ibandanya, niko umwiza ubandanya ugwira mw'isi.
Siku zinavyoendelea ndivyo giza zinavyoendelea.
Uko iminsi itera ija imbere niko umwiza ukomeza.
Unaenda kuchumbia binti, mimi sitaki, mimi sitakia hivi, mimi sitakia hivi.
Ukagenda kuresha umukobwa, ati je sindagushaka, je nishakira uku, je nishakira uku.
Sasa unaona unajinunulia robo, hauna shida naye, unamwacha kando, unanunua robo.
Ugaca kwisumira ikirobo, ukareka uwo mukobwa ukagenda ukigurira ikirobo.
Nilikuwa najiuliza, najiuliza, sielewi neno ambalo linazungumza kwenye kitabu cha Isaya.
Nariko ndiyumvira, ndibaza, ndibaza sindonka inyishu. Ijambo rivuga muri Yesaya.
Ukitizama katika kitabu cha Isaya, nimeliona neno ambalo
Ijambo riri muri Yesaya nasanzemo ijambo.
nimetafuta sababu nikawa sikuzipata
Nararondeye ico bivako sinaronka.
kwa muda wa muda mrefu sana.
Mu gihe kirekire rwose.
Sikiliza Isaya sura ya 4 aya ya kwanza.
Isaya igice cya 4 ku murongo wa mbere.
Neno linasema, huyu ni Bwana amesema, na siku hiyo wanawake 7 watamshika mtu mume mmoja,
Ijambo rivuga riti, uwo munsi abakobwa ndwi bazofata umugabo umwe, bamubwire
wakisema, tutakula chakula chetu,
bati tuzokwigaburira,
tutavaa nguo zetu wenyewe,
Tuzokwigaburira ibyo tu
Narudia tena aya ya kwanza.
Tuzokwirira ibyo kurya byacu.
Narudia tena aya ya kwanza.
Subiremo kandi.
Siku hiyo wanawake 7 watamshika mtu mume mmoja, wakisema, tutakula chakula chetu
Uwo munsi abakobwa ndwi bazofata umugabo umwe, bamubwire bati tuzokwirira ibyo kurya byacu,
na kuvaa nguo zetu wenyewe,
tuzokwiyambika impuzu zacu,
lakini tuitwe tu kwa jina lako, utuondolee aibu.
kimwe gusa, uduhe kwitirirwa izina ryawe, nawe uduteturure.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Wanawake 7, hapana wawili, hapana watatu, hapana wane, 7.
Abakobwa ndwi, hapana babiri, hapana batatu, oya si bane, Indwi.
Na wanamkuta mtu ana mke wake ndani tayari.
Kandi bazosanga umugabo aza afise umugore wiwe mu rugo.
Hapa mitaani tulikuwa tunazungumza, tunapewa taarifa ya mabinti fulani
Aha mu gisagara twariko turahabwa amakuru y'abakobwa runaka Aha mu Buyenzi wacu.
hapa mjini, nyumbani kwetu Buyenzi. Unakwenda unasikia, fulani ndo kamchukua mume wa mwenzio.
Ati naka ko wagiye gutwara umugabo w'abandi.
Nasema, hey, chakula usiokula na ndugu ni sumu.
Ati Icyo kurya udasangira na mwene so ubwo n'ubumara ni shano.
Ni sumu.
Iryo ni shano.
Lazima kuchangia.
Ni ngombwa ko dusabikanya.
Bwana Yesu atusaidie. Sasa neno linasema wanawake 7 watamshika mtu mmoja mume, wanasema tutakula chakula chetu,
Ijambo rero riratubwiye abakobwa ndwi bazofata umugabo umwe, bamubwire bati tuzokwirira iby'iwacu,
tutajivika wenyewe nguo zetu wenyewe, lakini moja tu, moja, utusaidie,
tuzokwiyambika twebwe twenyene umwambaro wacu, kimwe gusa, kimwe cyonyene, udufashe,
utuoe, ili utuondolee aibu.
uturongore, Kugira uduteturure.
Sasa nilikuwa na tafakari wakati huo ni upi?
Nariko ndiyumvira ico gihe mbega n'igihe cyahe.
Nikaenda naona mabinti wako wengi, wasomi wengi.
Ngenda ndabona abigeme bagenda bagwirirana kandi bize.
Nikaona kwamba yamkini itakuwa mizali wameongezeka, ndio maana.
Ngenda ndondera kumbure Bagwiriranye nico gituma.
Lakini sikia sababu.
Ariko mviriza impamvu.
Kwa sababu hizo robot zitakuwa kwa wingi
Kuko aya maroboti agiye kuba ku bwinshi
na yanafanya kile chochote unachoyaambia,
kandi akora icyo ategetswe cyose.
Mambo ya kushangaza, kwa sababu ni usiku wa manane, na wanaoitwa Wakristo, wanaume wa Kristo, vijana wa Kristo watasema na sisi hatuoi binadamu, tunaoa robot.
Ibitangaje, kuko ari ijoro rikuze, kandi abitwa abakristo, abagabo b'abakristo, N'abagabo b'abakristo bagiye kuvuga ati na twebwe ntitugiye ntidukwiye kurongora abakobwa b'abigeme b'abana b'abantu, ariko tugiye kugura Za roboti.
Hiyo itatusaidia.
Ibyo nibyo bizodufasha.
Anakuja nalo kanisani,
Akaza arizanye mu rushengero,
linasikia yote neno, anatoka na robot yake, mke wake anaenda
rikumva ubutumwa, agasohoka n'umugore wiwe w'ikirobo bakajana,
na anarizika kwa sababu linafanya kila chochote anachokitaka.
kandi akabumbwa n'ibyo kuko kimukorera byose agomba.
Tofauti na waleo,
Bitandukanye n'abubu, ukagenda ugasanga yashangashiwe, kumbura akakwishura uko yishakiye, kumbura akakwishura nk'uko yishakiye, akora ibyo agombye.
unakwenda na kukasirikia, mara anakujibu vile anajitakia, mara anakuambia venye anafikiria, kila anavyojitakia. Sasa wataachwa.
Abo bagiye gurekwa,
Halafu mtu anaoa robot, zitajaa kwenye maduka sehemu nyingi, wengi watazinunua,
umuntu akaca arongora kirobo, zizokuzura mu alimentation, benshi bagiye kuyagura,
zitajaa kila mahali,
bigiye kuzura mu alimentation.
na mtu anaona kwamba afadhali
Kandi umuntu akabona ati byoba byiza ukaza, mbega naka,
wewe unakuja fulani, si ungelinioa mimi, wewe nikuoe wewe, uje unisumbue kesho, nioe mke atakayenisumbua kesho, na roboti ambayo haitanisumbua mpaka kufa kwangu ipo, nioe wewe, siowi.
mbega niwari kundongora, ati jewe wewe ndongore wewe, uze ungore ejo, ngore umugore azongore ejo, kandi robo itazongora iri hajya kugera ku rupfu rwanje iri hajya, ndakurongore wewe, sindakurongoye.
Sasa roboti mbona haitazaa?
Mbega ikirobo ko kitari bubyare, mbega ico ni ikibazo.
Sasa hiyo ni tatizo. Haujui kama watoto wanauzwa siku hizi,
None abana ntuzi ko bariko baragugwa muri iyi minsi,
kiasi kwamba anaenda kwenye kampuni,
aca agenda ahantu hari ishirahamwe mu ihinguriro, agashika ahantu h'ihinguriro akababwira ati nkeneye ko
anaifika kwenye kampuni anawambia nataka mnitengenezee mtu, nataka mtoto yuko hivi, mweupe, pua la kunyoka, urefu wa mita 175,
mpingurira umuntu, nkeneye umwana ameze uko, uw'inzobe, izuru rigororotse, uburebure bw'imetero 175, ntabe avyibushe rwose,
asiwe mnene sana, unene wa tumbo lake ukimpima kwenye tumbo santimeta 55,
ubunini bw'inda yiwe, upima inda yiwe ipima santimetero 55,
meno yake yawe yamepangika vizuri kinywani,
amenyo yiwe muyapange neza mu kanwa, ariko aravuga yavuga neza, ukavuga bariko barandika umwana ugomba, bakandika umwana ugomba, ati uzogaruke inyuma y'iminsi 3 mutore, uzoze umutore ntugire ikibazo.
akisema anasema vizuri, unasema na wako wanaandika, unaandika mtoto unayemtaka, wanaandika mtoto unayemtaka, wanakwambia njoo baada ya siku 3 mchukue, njoo mchukue, sio na wasiwasi. Na ninaomba awe na damu kama yangu.
Ati nkeneye ko agira amaraso ADN yanje, baraza bakagupima ADN yawe, bakayishiraho, bakayihinguramo umwana, umwana muzohura n'amaraso mube musa n'amaraso, akabana n'umwana wa pirate yaguze, akaba n'umugore wa pirate ariwe kirobo.
Wanakuja wanakupima ADN, wanaiweka pale, wanakutengenezea mtoto yule yule ambaye mtakutanisha na damu ile ile. Kwa hiyo anaishi na mtoto bandia ambaye amenunua, anaishi na mke bandia ambaye ni roboti. Sasa wanawake watakuwa wengi,
Kandi abagore bazoca bagwira, bace bavuga ahaciye hose bakamutwenga.
wanasema kila kwenye anapita wanamcheka. Kutakuwa aibu isiyokuwa ya kawaida
Hagiye kuba ubumaramare budasanzwe mu bamama,
kwa wakina mama. Kutakuwa aibu isiyokuwa ya kawaida.
hagiye kuba ubumaramare budasanzwe.
Leo unamringia mume wako, leo hauoni ana thamani, leo unaona hafai, lakini kesho utashangaa,
Uno munsi ubona ko umugabo atacamaze, uno munsi ubona ko atacamaze, ariko ejo ugiye gutangara, ugiye gutangara.
utashangaa. Kumbe wewe uliye naye mbembeleze,
Wewe ubwimufise mubungebunge neza, mubungebunge neza, jana nawe buke buke, urabe ko ariwo muri bushike.
mbembeleze, mshike vizuri, nenda naye pole pole, uone kama mtafika mahali. Maana nataka nikufahamishe, wakati tunaoishi unatisha kama nini,
Kuko ngomba ndakumenyeshe, igihe tubayemo kirateye ubwoba nk'iki, kirateye ubwoba.
unatisha. Kwa kutisha ndiyo maana wengi watakwenda wanachekwa.
Muri uko gutera ubwoba nico gituma benshi bagiye kugenda babatwenga, agashika ahantu bakamutwenga, ati ho, ati wewe uriko uracishima kuri umwana w'umuntu.
Mwanamke anapita sehemu wanamcheka. Yeah. Wewe unajivunia ubinadamu wako. Kuna watu hapa, watu na jina.
Hari abantu hano, abantu n'izina, akamubwira ati nkeneye umugore amifashe uku, afise igisusu kimeze uku, ikintu cyose ku rutonde,
Anakwenda naambia nataka mke mwenye iko hivi, zegebe ya aina hii, yani kila kitu hivi, yani wala wewe hutamletea vya kuleta vyako.
wewe ntuzomuzanira ibyo uzanye.
Sasa kwa ile aibu itakavyoongezeka,
Muri bwa bumaramare ingene buzogwirirana, ubwo bumaramare ukuntu buzogwirirana, bagaca bakurikira umuntu w'umugabo umwe,
ile aibu itakavyoongezeka, wanamfuata sasa mtu mume mmoja, wanamfuata, hebu kuja mwanangu, kuja kuja, wanamshika mtu mmoja, tafadhali.
bagaca bafata umuntu w'umugabo umwe.
Yani hapa mimi sitaki kushika kase, mchungaji mbona analeta mfano kwetu? Nashika ni mimi mwenyewe. Hebu mama tushike mimi na wewe tu. Hapa tuseme tuko wamama wawili hapa.
Aha N'abamama babiri.
Mathalan, Panakuja wengine watano.
Hakiyongera ko abandi bamama batanu.
Tunakuomba utuondolee aibu, tuoe.
Turakwinginze udukureho ubumaramare, uduteturure.
Tusaidie. Tunakuomba tena kwa kubembeleza,
Turakwinginze. Kandi bakamwinginga.
Kwa kubembeleza, tusaidie, tufichie aibu, tusaidie, tufichie aibu.
Bakamwinginga. Turakwinginze. Tuteturure. Turakwinginze, tuteturure.
Hapana, mimi tusaidie, Sina vya kuwalisha.
Ati turakwinginze. Ntabyo mfise ndabagaburira.
Hakuna shida.
Ati ibyo ntacyo bitwaye.
Tutakula chakula chetu wenyewe.
Tuzokurya, tuzorya iby'iwacu.
Tutakula chakula chetu wenyewe, na wewe tutakulisha, Tutavaa nguo zetu wenyewe, na wewe tutakuuzia nguo za kuvaa.
Ibyo kurya tuzokwirira iby'iwacu. Nawe tuzokugaburira. Tuzokwiyambika twebwe twenyine. Na wewe tukwambike.
Kwanza mimi nilikuwa nimekuja nazo hizi hapa, hizi hapa, lakini unikubalie tu, utuowe tu, Utuowe tu, na kuomba tuondolee aibu, tuitwe tu jina.
Mbere kwanza je nari nzanye aka kado ngaka. Ngaka nakuzaniye. Ariko nyemerere uturongore. Uturongore. Turakwinginze udukurireho ubumaramare. Tukwitirirwe gusa.
Yaani wanatembea wanatafuta jina tu,
Bakageye bakajana bariko bararondera izina ryonyene.
Mi mke wa fulani, Mi mke wa fulani, Hilo tu,
Ati je ndi umugore wa naka je. Ati ni jewe umugore wa naka. Ico gusa nizo ico bazoba barondera.
Hakuna kingine.
Nta kindi.
Anatafuta tu aitwe mimi ni mke wa fulani,
Arondera kwitwa mukanaka.
Mi ni mke wa Yosefu,
Ni jewe mugore wa Yosefu.
Na wewe na mimi ni mke wa Yosefu.
Nanje ni umugore wa Yosefu.
Wanasema Yusufu mwenyewe na wanawake 8.
Bagasanga Yosefu afise abagore 8.
Sasa Yusufu imekuwaje?
Mbega Yusufu byagenze gute?
Waliniambia watakula vyao,
Ati bambwiye ko bazokwiyambika, bigaburire bonyene, byose rasoni bonyene.
yani na kila kitu wenyewe, na nyumba zao wanazo.
Kandi amazu baza bayifitiye.
Eti mimi tu niitwe tu mume wao
Ati mve kubitirirwa gusa nitwe ko ndi umugabo wawe Conyene, nanjye narabyemeye, Ntacyo bitwaye.
tu basi, na mimi nimekubali, hakuna shida. Yani hana mambo mengine.
Nta bindi bazomusaba.
Usimpeleki kwenye tendo la ndoa, usimpeleki yeye, ana shida ile aibu imuondokee
Ntuzomubaze ibyo mu rugo. Akeneye gusa. Amukurireho ubumaramare bwonyene Gusa.
peke yake, aibu muondokee.
Ubumaramare amukurireho gusa.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kumbe ndiyo sababu Bwana atakuja kuichoma dunia, maana ni vitu havistahili kupelekwa na gharika, vinafaa vichomwe moto.
Niyo mpamvu rero Uhoraho azoza guturira isi, Kuko n'ibintu bitakwiye kujanwa n'umwuzure, ariko bisabwa guturirwa n'umuriro.
Vichomwe moto.
Biturirwe n'umuriro.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Ndipo sikia nikwambie, mizali inaitwa leo,
Niho kubarira ko hakibuka kiri kare hakiri kuno munsi.
na hakuna taifa lingine lililo na Mungu kama Bwana Mungu wenu, kila mumuitapo.
Kandi nta hanga na rimwe Imana ingana n'Imana yanyu itaba iboneka uko mwihamagaye.
Tuko pamoja? Muite, muombe chenye unataka, sema hoja zako, sema matatizo yako, akusikie, akujibu.
Mumuhamagare, musabe icyo ugomba, uvuge imitwaro yawe, vuga imitwaro yawe, akumvirize, Akwishure.
Mizali neema bado ipo.
Ubuntu bukiriho.
Unatembea na mizigo, unaomba vitu vikorokoro vingi sana.
Ukagenda n'imitwaro, Ugasaba imitwaro ikuremereye ku bwinshi.
Bwana nisaidie, Bwana nipe mume, Bwana nipe hivi, Baba nipe nyumba, unaona mimi nahitaji gari, Bwana nipatie kazi, unaona nahitaji hivi, Bwana naona tazama nahitaji mke, nisaidie Bwana, niwezeshe kwa hili, angalia babangu, yale matatizo yananisumbua, biko hivi, unasema vikorokoro vingi mno.
Mwami mfasha. Mwami mpe umugabo. Mwami Mwami Ukeneye mbona ko nkeneye Yesu mpa Yesu nkeneye Yesu nkeneye Yesu nkeneye n'umugore. Yesu mfasha. Ushoboze Mwami Ibibazo biriko Lord, Ukavuga bidatomoye ku bwinshi.
Na ijapokuwa anakuomba utakatifu tu,
Kandi we wagusaba kugororoka conyene.
Ukisha kuwa mtakatifu, una neno moja la kusema,
Umaze kuba umugororotsi, ufise kwatura ijambo rimwe gusa:
mimi ni mtoto wa Yesu Kristo, mtoto wa Mungu aliye hai.
Jewe ndi umwana w'Imana nzima Yesu Kristo.
Kila kizuri kinijie, Na kila tatizo liondoke.
Ibyiza byose bimveko, kandi ibibazo byose bikugweho.
Na tayari umemaliza, na vinajiseti vyenyewe.
Kandi ukabohejeje, Kandi bikizana byonyene.
Kila kitu kinajileta, kazi inajileta, nyumba inajileta, mchumba anajileta, vyote vinajileta, kila kitu kinajileta, na mambo yanasetika vizuri kwa ombi fupi,
Byonyene bikizana. Byonyene bikihamagara. Ibikorwa bikaza, akazi kakaza, umufiyansa akaza, n'inzu ikaza. Ibintu byose bikaza neza bivanye n'amasengesho
kulingana na maisha matakatifu unayoishi.
Bivanye n'ubuzima bugororotse ubayemo.
Bwana Yesu akusaidie.
Mwami Yesu agufashe.
Tukutane baadaye.
Duhure ubugira kandi.
Omba,
Saba,
kwa sababu maombi
kuko amasengesho
Ni silaha kubwa, ni funguo inafungua kila mahali,
Ni ikigwanisho gikomeye. Urufunguruzo rwugurura imyango yose.
Itakufungulia kila baraka,
Azokugururira imigisha yose.
Itakufungulia kila unachokitaka.
Izokugurira ibyo ugomba byose.
Unayaamini hayo?
Mbega urabyizera ibyo?
Swala, unayaamini hayo?
Ikibazo, urabyizeye ibyo?
Sikia nikwambie, Narudi kukwambia, maombi ni funguo ya kufungua chochote unachokihitaji, kinafunguka kama mifereji.
Umviriza ndakubwire. Nsubiremo kukubwira, amasengesho n'urufunguruzo rugurura icyo ugomba cyose Kirugururuka nk'imifereji.
Maombi.
Amasengesho.
Lakini jua utaomba namna gani.
Ariko ukwiye kumenya uko usenge.
Jua maombi, jua maombi ya kanisani,
Menya amasengesho yo gusengera mu rushengero.
Jua maombi ya barabarani,
Menya amasengesho usengera mu ibarabara.
Jua maombi ya kwenye mkutano,
Menya amasengesho yo mu gikorane.
Jua maombi ya chumbani kwako,
Menya amasengesho yo gusengera mu cyumba cyawe.
jua maombi ya kwenye chumba cha maombi.
Menya amasengesho usengera mu cyumba cy'amasengesho.
Ujue hayo yote, Sio wako kwenye mkutano,
Ubitandukanye byose. Si ukuvuga ngo muzoba muri mu gikorane,
yaani kwenye tafrija fulani,
ni ukuvuga ko uri mu minsi mikuru runaka,
halafu anakwambia ombea chakula.
Uri mu rubanza bakakubwira ati sengera ibyo kurya.
Sasa wewe unaanza kuombea chakula cha kwenye mkutano.
Nawe ugaca utangura gusengera ibyo kurya byo mu
Bwana, wakumbuke na wagonjwa hospitali wenye hawana apeti za kula.
Mwami, wibuke n'abarwaye mu bitaro badafite akayabagu.
Bwana, sijui wamekutuma kuombea mkutano, kuombea hospitali.
Mbega bagutumye gusengera abari mu bitaro?
Maombi unaomba yenye hayana maana, hayana kazi.
Gusenga amasengesho ataca amazi.
Chakula kiko pale, wewe mkiombee mle.
Ibyo kurya biraho, sengera ibyo kurya.
Bwana, bariki chakula.
Uhoraho hezagira ibyo ibifungurwa.
Kwisha. Kwisha maneno.
Biragaruka.
Sasa unaweza kuombea na wenye wako hospitali wapate apeti.
Usengera n'abari mu bitaro baronka akayabagu.
Wako hospitali, si utawafuata hospitali?
Mbega mu bitaro nturi bubasange mu bitaro?
Kisha unawaombea wapate apeti huko huko.
Ukabasengera hariya kugira baronke akayabagu hiyo nyene.
Tuko pamoja? Unaambiwa uko kwenye mkutano, omba mkutano uwe salama.
Ukabwirwa. Sengere gikorane kigende neza.
Wewe uko naombea mkutano, unaanza kuombea, Bwana linda nchi, Bwana jitukuze nchini, unaona nchini tunakosa hivi.
Wowe uriko urasengera igikorane. Mwami uzigame igihugu. Yesu, Yesu, icyubahiro mu gihugu. Bwana mu gihugu, mu gihugu dukeneye Mbega nibyo bagutumye?
Je, wamekutuma hivyo? Hivyo ni vya ndani ya maombi kwenye chumba chako huko unaomba.
Ibyo nibyo usengera mu cyumba cyawe uriko urasenga.
Uko kanisani, wanaomba ombea mkutano, maana tunaenda kuanza ibada.
Uri mu rushengero, Ati sengera igikorane ko tugira dutangure igikorane.
Asante Bwana, mizali umetuleta na wengine unawaleta kwa jina lako takatifu. Amina.
Urakoze Uhoraho ko watuzanye n'abandi wabazanye mu izina ryawe ryera, amen.
Kwisha maneno.
Bigarukiraho.
Lakini sio sema Bwana, unaona kuna wengine wanakuja na mabisi, walinde ndani ya bisi, sijui wengine wanatoka sehemu fulani, Bwana, wale ambao wangali wanalala, waamshe, wawai kanisani, wasichelewi.
Uravuga ati, "Mwana, urabona abandi baje n'amabisi, bazigame mu mabisi, abandi bavuye hano runaka, Mwami, bajya bakiryamye, babyure, baze mu rushengero.
Walikuambia uombee wenye wamelala waamke wasichelewi.
Abaryamye bakanguke ntibacegwe.
Eti mnaomba hamjibiwi kwa sababu mnaomba vibaya.
Ati Murasaba ntimuronka kuko musaba nabi, musenga nabi.
Sasa badilika sasa, Jua kuomba, Jua unayo funguo, Na hiyo funguo jua kuitumia.
Hindura rero. Mumenye gusenga. Menya ko ufite urufunguruzo. Kandi urwo rufunguruzo umenye kurukoresha.
Ukijua kuitumia, itakufungulia milango yote.
Niwamenya kurukoresha, rurakugururira amarembo yose.
Kila penye shida patafunguka, kila penye baraka zitafunguka, kila penye tatizo zitatoweka.
Ahari ibibazo byose bizokuguruka. Ahari imigisha hose bizokuguruka. Ahari ingorane zose zizokugwaho.
Bora ujue tu kufungua.
Menya gusa kugurura.
Bwana Yesu akusaidie.
Amen.
Tuonane baadaye.
Dusubire duhure ubugira kandi.